Nafikiri kwangu mimi naona ya kwamba watu wanapiga kelele, mara wengine wanasema ya kwamba kutakuwa na uhusiano ulio mbaya, lakini mimi ni mmojawapo wale watu ambao naamini ya kwamba uhusiano ambao Marekani kwa mfano imekuwa na nchi kama ya Kenya. Kwa mfano waliweka ule mkataba wa essential non NATO ally, kumaanisha kwamba Kenya ilikuwa imekuwa elevated sana kuwa kama yale mataifa mengine ya Europe kuwa katika NATO. So sio mshirika wa mara moja kwa moja, lakini ni mshirika wa karibu sana. Na hiyo ina mambo mengi tu ya kuweza kuangaziwa. Kwa mfano mmeona director wa CIA amekuwa Kenya nafikiri majuma mawili yamepita. Mwenzake wa UK amekuwa hapa Kenya. Kwa hivyo Kenya kama nchi ni nchi muhimu sana kwa sababu ya ile positioning yake kijiografia na pia kidemokrasia na pia kiuchumi. Na nasema hivyo kwa sababu hakuna kile kitu ambacho unaweza fanya kwenye kanda hii kama hujatumia Kenya kama landing point yake. Na kwa hivyo hata tukibadilisha ukikabadilishwa rais wa Marekani bado kutakuwa na ile nafasi ya wao kutaka kushirikiana na Kenya kwa ujumla kwa sababu ya yale mambo nimetaja. Lakini jambo la pili tujue pia ya kwamba Marekani sio kama Kenya kwa mfano, ya kwamba rais anaweza ingia leo na aweze kuweza kuweka sahihi vitu kesho. Itachukua muda hadi hata miezi 4 hadi 6 ili ya kwamba vitu zingine zianze kufanyika. Na jambo la pili tujue ya kwamba Trump amekuwa president, hii ni tamu yake ya mwisho kwa sababu amewahi kuwa president hapo awali. Kwa hivyo na ukiangalia mamlaka ya rais Marekani unapokuwa unaondoka, nafikiri ni kama miezi 6 ama miezi 8 kabla uondoke, kuna decisions ambazo hutaweza kufanya. Kwa hivyo ukiangalia kijumla kuna miaka kama miwili na nusu hivi ambacho itakuwa ni ile ambayo unaweza sema ya kwamba rais wa Marekani anafanya kazi. Lakini tunapotarajia kwamba haya mambo yafanyike, kwangu sidhani kama kutakuwa na upungufu mkubwa sana kwa sababu Kenya sio kama Ukraine ambayo tunasema kwamba saizi walikuwa wanategemea wapelekewe silaha, wako kwenye vita. Kwa hivyo ikisimama basi kuna consequences pale. Kenya ni nchi ambayo inajiendesha yenyewe, tuko na options za kuongea na watu wengine tukitaka. Kwa hivyo hata zile effects ama impacts za watu wenye kusema kwa mfano kimisaada na vitu zingine, ikiwa hiyo misaada kwa mfano ishakuja tayari kwa kufanya miradi ya mwaka mmoja ama miwili, kitambo hiyo misaada iweze kupunguzwa ama kubadilishwa itachukua muda.